Sana kiufundi, kwa sababu ukisema kiufundi, mimi si mfundi wa mpira isipokuwa wa kuona tu. Sasa mechi ya dabi, hata kama unaweza ukawa uko unatengeneza mipango yako mizuri, lakini ikaja ikakugeuka.
Dhoful hali. Kaharibika.
Kwa hiyo hii mechi ya dabi tuache, isipokuwa kwa hili ambalo umelizungumza mwanzo ukasema kwamba inawezekana kwa sababu mashabiki wenu wengi hapa siku moja waliwahi kuzungumza kwamba hawa ndio wanalifanyia kazi jambo hili. Niliwahi kumuonya Dosa nadhani. Hawa wengine na Asoro wakachachamaa sana, wakasema yule mamluki kisha wageuka, na wakampiga marufuku hapa kwa hata kwa nafasi yake ya makamu mwenyekiti wakamfagia.
Wakamuondosha
Lakini kauli ya Dosa pale mimi nilifikiria mara mbili.
kiutu uzima zaidi.
Nikasema hawa huwa ndivyo wanavyofanya na ndivyo wanavyoelekezana. Linalozungumza unaweza kuliona kama bwege, lakini wako kwenye mafunzo wanayafanyia kazi. Na nikamuonya asiendelee sana kumsifu
Deborah Fernandez.
Deborah Fernandez. Jana unaona kachukua sabu jana. Umeelewa eh? Ile ni hatari kwetu. Na Chembela na Asoro na wengine waliokuwa wanamng'onga Dosa, Dosa alikuwa kama anawaamsha viongozi wake. Nini la kufanya? Angalia kwa lalama zake alizokuwa analalamika kwamba Aucho sasa hivi apate mbadala. Jana umeona magazeti ya jana anazungumzaje? Yanga watafuta nini?
Badala.
Watafuta kiungo mbadala wa Aucho. Yaani wameweka wazi kabisa. Sasa
Hawajataka kupepesa macho kwenye hiyo.
hawa waliokuwa wanamnung'unika Dosa, Dosa amefaulu.
Lake limepita tiki kubwa.
Lake limetiki kabisa, wala haina shida. Na mimi nilimwambia Dosa endelea kuzungumza haya kwa sababu wewe unazungumza mambo ya kimpira, wengine wanazungumza kishabiki. Kama mdogo wangu Nasoro mara nyingi saa zingine anaingia ushabiki, yeye pamoja mwenyekiti, lakini wakati mwingine anazungumza mambo ya kishabiki. Hataki kuzungumza fakti za mpira.
Vitu vilivyonyooka
Yeye anaona kila kitu ni sawa.
ni sawa tu.
Kwa mfano leo sikakuita wewe. Jumamosi wewe huaga unaitwa hapa?
Nadra sana.
Nadra sana, kwa sababu Jumamosi hapa huwa hatutokei sana.
Sana. Mara chache chache.
Tunaokuja sisi tunakwenda kwa Wahindi na wao labda wakwenda bandari, na hao wa bandari labda wawe na kimeo kama alivyo yeye Nasoro. Ana kimeo, anakuja haraka kwa sababu anajua kuna akali minal kalili.
Mtu akiwa na shughuli,
Lakini vinginevyo haji, na hasa manyunyu kama haya mtu analala tu.
anaona acha nitulie nyumbani.
Yuko Mbande huko, yupo wapi huko Chabani, ana kimeo.
Na Solo yule amewahi saa 12 Simba amekuzuia usije? Pia hapana.
Hapana, ana kimeo hapo analalamika meli haijaingia. Hata ila supu hana. No. Kwa hiyo vitu hivi mimi huwa ninavijua kwa sababu jicho hili limeangalia mpira siku nyingi, alafu kwa hii Simba na Yanga nipo na miaka sasa hivi kidogo.
Mrefu sana.
Na miaka ninajua taratibu nyingi tu ambazo zinafanyika. Unaweza kuona watu wanaona kama wanabeza ama wana nani, kumbe wako kwenye kuhimiza. Hii ya kuzungumza kwamba eti alizungumza Ally Kamwe kwamba mechi ya tano hawa hawawezi kutoboa ni kubahatisha tu.
Kumbe amebashiri tu.
Amebashiri. Mbona kwenye shirikisho alisema hivyo, Simba hawawezi kutoboa kwenye shirikisho.
Lakini ndio huyo.
Lakini mtu kachukua tatu pale za Mkwezi karudi kwao.
Na makundi Jumatatu kama sikosei.
Kwa hiyo huaga wanabahatisha tu hawa wasemaji. Hata sisi tunaweza kuzungumza tunabahatisha tu kwamba hii mimi nasema iko hivi, lakini tunabahatisha tu. Jambo kubwa ni pale uwanjani. Na mwalimu wa Coastal Union jana aliangalia zile kasoro za Simba, kwa sababu nilimsikia toka juzi anasema tutaingia kwa kuwaheshimu Simba.
No. No.
Simba wana washambuliaji wengi na wanapenda kufunga, lakini sisi tunajitahidi kuwazuia, kuwapa maswali,
Hata kwenye warm up yao niliona kitu kubwa ilichokuwa nakizungumzia ni ile man to man.
kuzuia. Umenielewa eh? Kwa hiyo tazama Ateba jana mashuti aliyopiga unayaangalia, hakuwa na hatari sana. Umenielewa? Kwa hiyo mwalimu nani yule wa Coastal Union?
Lazaro.
Joseph Lazaro. Joseph Lazaro alijaribu Waangalia Simba kwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili akawaambia hawa sasa tusiwafate wao wanavyocheza, tupige nyuma, yani mipira iwe inakwenda nyuma ya mabeki wao, hapa ndo tutawini.
Nyuma yao. Na waliwini.
Na kweli wamewini.
Na waliwini.
Ikipigwa nyuma ya beki, beki anasema nirudi hivi, mwenzie tayari keshaigusa, weka kati.
Coastal waliwafaulu kuwadanganya kwenye low block, kwa hiyo wakatumia mipira ya counter iende mbele.
Yes. Yani magoli yao hata pasi tatu hazifiki. Pasi ya kwanza, ya pili imemfikia mtu anashuti.
Ya pili anafanya maamuzi.
Umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine ndio tunataka walimu wa namna ile, nao wawaulize maswali magumu hawa walimu wanaokuja kutoka nje.
Waone ubora wa ligi ya Tanzania ule.
Sio kulalama lalama kama alivyolalamika Mecky Maxime siku ile. Ile unaonekana kama si mwalimu.
Haipendezi. Tumalize mzee Mtitu, tarehe 6 mkutano mkuu wa Simba Sports. Nafahamu wewe ni mwanachama.